Kwingineko, mtazamaji, ni kwamba asilimia 45 ya watoto wanaoenda shuleni katika kaunti ya Busia wanapitia kwenye dhuluma za ajira ya watoto, huku umasikini katika kaunti ukichangia watoto kujiingiza katika ajira hiyo na kukosa kwenda shuleni. Kulingana na utafiti uliofanywa na shirika la kutetea haki za watoto la Terredes Homes la Uholanzi kupitia kwa mkurugenzi wake humu nchini Evans Munga, kaunti ya Busia ni mojawapo ya kaunti ambazo asilimia kubwa ya watoto wanakabiliwa na hali ya ajira ya watoto kufuatia umasikini, hali ambayo inaathiri masomo yao, kwa kitaka sheria kali kubuniwa ili kudhibiti visa hivyo.
Tumeweza kupata elimu ya kutosha kuhusiana na masuala haya. Jambo ambalo tunataka kuwahimiza ni ya kwamba tutatumia ujuzi na mafunzo ambayo tumepokea kuweza kusaidia katika kupigana na vita dhidi ya dhuluma za watoto na pengine masuala ya child labor na masuala mengine.
Unapata watoto wachanga wanazurura kwa ma streets, wanauza vitu, wame drop out of school, wengine wanapata mimba za mapema. So ningependa sana kuwaonya wazazi, sisi kama serikali tutawachukulia hatua kali sana. Hatutaki kuona watoto wanarandaranda, wanawekwa katika ajira za mapema, na pia wazazi wametulia tu pale nyumbani. So wazazi ambao wanaachilia watoto wao waingie kwa ma streets, wameacha mashule.
Index level for poverty for Busia is at 83%. So you find that that's one of the push factor that makes children to be in child labor. There are other issues like neglect.
Tunataka tuchukue hatua kwamba watoto hawajatolewa mashule, watoto hawajaekwa mahali kwa kufanya kazi ambazo wanaajiriwa. Na pia tunataka kuelimisha jamii kwa jumla, tuwaambie kwamba kuna sheria ya watoto ambayo inaitwa Children Act ya mwaka wa 2022 na imeeleza vizuri sana kwamba watoto wanafaa wakuwe shule.
Nao viongozi wa